Leo ninaye ALLY KIBA ambaye kwa muda mrefu sana mlikuwa mnataka kufahamu kile ambacho anakifanya katika ulimwengu wa muziki. Yeye ni kijana ambaye kiukweli amevuka vizuri sana, anafanya muziki wa kizazi kipya ambaye kutoka Tanzania ameweza kuvuka boda zote mpaka kufika hapo USA na mkaweza kumpenda na mkasuggest awe mmoja kati ya watu ambao wanafanyia interview. ALLY KIBA, karibu sana.
Asante mama.
Mimi ningependa kufahamu kwa kifupi historia yako katika muziki ilianzaanza vipi?
Kiufupi music nimeanza mwaka 2000, but nikuja kurekodi mwaka 2004. Kuja kurekodi mwaka 2004, 2005 nikachia track 2006, 2007 ndo nikaja kutoa Cinderella. Nilivyotoa Cinderella ndo ikanitambulisha kiujumla zaidi, kiulimwengu zaidi.
Aha. Katika familia yenu kuna mtu yote ambaye ni mwanamuziki labda au ni wewe peke yako umetokea kuwa mwanamuziki?
Nilikuwa sijaelewa hilo kutoka zamani, lakini hivi karibuni nimegundua kwamba babu yangu mzaa mamangu alikuwa mwanamuziki zamani.
Okay.
Yeah, so nadhani ni hivyo kwa sababu hata nadhani hata the way vitendo vyangu visa ya tunafanana.
Okay.
Yeah.
Amewahi kuimba akajulikana labda kwa jina fulani akafanya kazi fulani ambazo zikaweza kumtambulisha?
Naweza kusema kwamba walikuwa famous katika maeneo ya kanda ya Ziwa, maeneo ya Kigoma huko. Yeah, kwa sababu nadhani zamani zamani sana kusema kweli kwamba mpaka utapokuwa famous zaidi kumekuwa media ambazo umepitia. Media ndio zinaweza kumtangaza mtu awe famous zaidi.